Msalaba laba ndiyo asili ya mema, nikatoa mzigo hapo, nina uzima furaha daima, njoni kafurahini papo. Msalaba laba ndiyo asili ya mema, toa mzigo hapo, nina uzima furaha, njoni kafurahini papo. Bwana wangu, Bwana wangu, tena Mungu, ndilo lake atacha, atacha yangu wala kuni msalaba laba ndiyo asili ya mema, nikatua mzigo hapo, nina furaha daima, njoni kafurahini papo. Haleluya, haleluya. Tunafungua kitabu cha Mathayo 12, Mathayo 12 na mstari wake wa 42. Mathayo 12 40 na ngapi? 42. Nani yuko tayari asome? Aya, acheni basi mimi mwenyewe nikasome. Malkia wa Kusini atasimama siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki, naye atawahukumu kuwa wamekosa, kwa sababu yeye alikuja kutoka pande za mwisho za dunia ili asikie hekima ya Sulemani, na hapa yupo aliye mkuu kuliko Sulemani. Amen. Mmesikia vizuri? Nisome tena. Mathayo 12:42. Malkia wa Kusini atasimama siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki, naye atawahukumu kuwa wamekosa, kwa sababu yeye, yani yeye malkia wa kusini, alikuja kutoka pande za mwisho za dunia ili asikie hekima ya Sulemani, na hapa yupo aliye mkuu kuliko Sulemani. Amen. Nafikiri hapo sasa mmesikia vizuri. Malkia wa kusini au malkia wa Kushi au malkia wa Seba, mnajua ni nani? Alikuwa mfalme wakati wa Yesu, wakati wa mfalme Sulemani. Sheba au Seba au Kushi au kusini ni Ethiopia. Napata vizuri? Nimefika Ethiopia, nimekaa Ethiopia mimi. Nimelala kwenye hoteli za Ethiopia. Ethiopia ni pazuri. Mara ni kama wazungu hivi, mara sio wazungu vile. Hawaeleweki kidogo wa Ethiopia. Sasa huyu malkia wa kusini au malkia wa Kushi au malkia wa Seba au malkia wa Ethiopia alisikia habari za mfalme Sulemani. Msikie vizuri hapa. Yeye alikuwa malkia, alikuwa mfalme, reine, la reine de Seba, maana yake mfalme mwanamke. Akasikia habari za nani? Za mfalme Sulemani. Akasikia ya kwamba kule Uyahudini kuna mfalme ambaye anafanya vitu vya ajabu, ambaye ana hekima ya kipekee, ambaye ana upambanuzi wa kiroho. Sababu karama aliyokuwa nayo Sulemani ilikuwa karama ya upambanuzi wa kiroho ambayo inaambatana na hekima, sababu ndio kitu ambacho Sulemani aliomba. Tupasome hapo kwanza, eh? Ukifungua kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura yake ya 9, hivi tuko vizuri, tunaelewana vizuri? Okay. Ukifungua kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura yake ya 9 na mstari wake, sura yake ya 3 kumrazi, na mstari wake wa 9. Okay? Wafalme wa Kwanza 3:9, yaani 9 Kiswahili cha Tanzania, huku kwetu kenda. Sikia ombi ambalo Sulemani aliomba. Sasa mnajua Sulemani? Sulemani ni mtoto wa Daudi. Sawa? Sawa, Mungu aliambia Daudi, utanijengea hekalu sababu mikono yako imemwaga damu sana. Kwa hiyo wewe Daudi, hapana. Ila mtoto wako utakayemzaa, mtoto wako utakayemzaa ndiye ambaye atanijengea hekalu. Kwa hiyo mtoto wake Daudi aliyemzaa, Mungu akachagua Sulemani. Kwa hiyo Sulemani ni mtoto wa Daudi, naye akasimikwa kuwa mfalme. So Sulemani alipokuwa mfalme akajikabidhi kwa Mungu, akajitolea kwa nani? Kwa Mungu. Na alipojitolea kwa Mungu, Sulemani akapiga magoti ili amuombe Mungu amuongoze katika ufalme wake. Hapo tuko katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura yake ya 3. Sasa katika maombi ambayo huyu Sulemani aliomba Mungu ili Mungu amuongoze katika ufalme wake, sababu Mungu alipendezwa sana na Sulemani. Sulemani alijengea Mungu nyumba nzuri sana, hekalu nzuri sana, hapana kama la kimzaa. Watu walitoka pande zote kuja kujenga hekalu la Sulemani. Lilijengwa kwa namna ya kipekee. Mungu akapenda, Mungu akafurahi. Mungu alipofurahi, Sulemani akaanza sasa kuomba Mungu. Sasa hapo niko 3, nianze 7, ili muelewe vizuri. Na sasa e Bwana Mungu wangu, umenitawaza niwe mfalme mimi mtumwa wako badala ya Daudi baba yangu. Nami ni mtoto mdogo tu, sijui jinsi nipasavyo kutoka wala kuingia. Maombi ya Sulemani. Na mtumwa wako yu katikati ya watu wako uliowachagua, watu wengi wasioweza kuhesabiwa wala kufahamiwa idadi yao, kwa kuwa ni wengi. Mstari wa 9. Kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, ni wahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya. Maana ni nani awezaye kuwahukumu hawa watu wako walio wengi? Mnasikiliza maombi ya Sulemani, eh? Narudilia tena mstari wa 9. Kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, ni wahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya. Kupambanua mema na mabaya. Wakiingereza wanasema hivi, give therefore thou servant an understanding heart to judge thy people, that I may discern between good and bad. Discern, discernment, upambanuzi. Kwa hiyo huyu Sulemani aliomba Mungu ampe nini? Upambanuzi. Mstari wa 10, neno hili likawa njema machoni pa Bwana, ya kuwa Sulemani ameomba neno hilo. Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili, upambanuzi, sawa? Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, wala hukutaka utajiri kwa nafsi yako, wala hukutaka roho za adui zako, bali umejitakia akili za kujua kuhukumu. Basi tazama, nimefanya kama ulivyosema. Tazama, nimekupa moyo wa hekima na wa akili, hata kabla yako hapata kuwa na mtu kama wewe, wala baada yako hata inuka mtu kama wewe. Amen. Kwa hiyo Sulemani aliomba Mungu ampe moyo wa upambanuzi. Mungu akampa akili, akampa hekima, akamjaza na vitu vingi alivyoviomba. Haleluya. Sasa hizi sifa za Sulemani zikaenda kote duniani. Sifa za karama ambayo Mungu alimpa Sulemani, karama tu ambayo Mungu alimpa Sulemani zikaenda pembe zote za ulimwengu. Na nasema ya kwamba huu wakati wa Sulemani, c'était l'âge d'or, ulikuwa ni wakati wa dhahabu kwa taifa la Israeli. Wakati wa Sulemani hapakukuwa vita vingi sana, ulikuwa ni wakati wa amani. Watu walilima, walipata mazao, wakati mzuri, walikuwa watu wa, yani Israeli haijawahi kupata raha kama raha walioipata wakati wa utawala wa mfalme Sulemani. Ulikuwa ni wakati mzuri sana, wakati wa raha, sifa zikaenda.
Si unajua ile mmoja mfano wa wale wanawake wawili wa malaya ambao walizaa mtoto hospitalini, mmoja akakalia mtoto wake akaanza sema mtoto wa mwenzake ni wa kwake. Si unakumbuka hiyo eh? Ona gisi kesi iko very complicated. Wakaja mbele ya mfalme Sulemani. Ile hekima ambayo Mungu alimpa Sulemani, Sulemani akakaa, Mungu akamfunulia jambo, akamwambia unaona wanawake wawili eh. Sulemani akauliza, okay, sasa naomba mlete huyo mtoto. Tunachukua mpanga tunamkata vipande viwili viwili, kila mtu abebe kipande. Mmoja akasema hey, akatwe kabisa, akatwe, kila mtu abebe kipande. Mwingine akasema mfalme, kuliko kumkata mtoto wangu bora umpe. Pale pale Roho wa Mungu akaambia Sulemani ya kwamba huyo mama ambaye anasema mtoto bora akatwe sio mwenye mtoto. Huyo anayesema bora umpe mtoto kuliko kumkata ndiye mwenye mtoto. Na Sulemani akachukua mtoto akamkabidhi yule mama mtoto wake. Wow. Discernment. Discernement des esprits. Nini kilichofanya pale? Yaani hii ni zaidi ya hekima, sababu hii ilikuwa sasa upambanuzi wa kiroho. Amen. Sasa hizo habari za sifa ya karama ya Sulemani, hizo habari ya sifa ya hekima ya Sulemani zikafika mwisho wa pembe ya dunia, yaani zikafika Afrika, zikafika Ethiopia, zikafika Sheba, zikafika kusini, njo Seba hapa. Sasa watu walikuwa wanatoka, sababu unajua Misri na Israeli sio mbali sana kivile. Kwa hiyo watu walikuwa wanafanya manavete pale, mwishowe wakafika mpaka Misri, wakaanza shuhudia mfalme, mama malkia. He, kule Uyahudini, kule Israeli kumeinuka mfalme mmoja anaitwa Sulemani. Bwana we, Bwana we, ana hekima, ana huo upambanuzi. Hapana, ile ni karama ya Mungu. Sasa habari zikawa zinamfikia mfikia malkia, na Biblia inasema imani huja kwa kusikia. Kwa hiyo vile kisi malkia alizidi kusikia, Mungu akaweka kitu fulani ndani ya malkia. Nenda na wewe ukaone hicho kitu. Anasema ya kwamba c'est ça l'attitude d'un vrai homme. Njo attitude ya kila mtu mzuri. Hapana kuhukumu mtu haraka kabla hujamsikia. Amen. Si mnakumbuka hata wakati sijui nani ule Filipo anaenda kuona Nathanaeli chini ya mti, akamwambia Nathanaeli, tumeona Masia. Amen. Ule tuliyemwomba siku mingi. Akamuuliza kweli? Hey, kutoka wapi? Nazareti. Hey, kwaweza kutoka jambo jema Nazareti? Akamwambia njoo ujionee, njoo we mwenyewe ujionee. Kwa hiyo hapana kuhukumu mtu haraka kabla hujamsikia. Msikie kwanza alafu hukumu. Hapana tu sababu watu wanaongea mabaya juu ya mtu na unaanza kuhukumu. Hey, ule ni wa mbaya ule. Hapana. Hapana. Ongea naye kwanza na wewe umsikie. Kwa hiyo Mungu akaweka njaa ndani ya huyu malkia wa Seba. Huyu malkia wa Seba, kumbuka ni malkia. Ilibidi aende kwanza kwa wale wakuu wake wa dini. Jamani, nataka niende Misri, nasikia kuna mfalme anaitwa Sulemani. Lazima watamkataza. Hapana, usiende huko. Lakini Mungu akishaweka kitu ndani ya mtu, Mungu akishaweka njaa ndani ya mtu, hamuwezi zuia huyo mtu. You cannot stop him. Kwa hiyo Mungu aliweka njaa ya ajabu ndani ya malkia. Ijalishi watu walimkataza malkia usiende, hata akasema mimi nitaenda tu nione hiyo hekima ya huyo mtu, na kama ni wa uongo mimi nitajua, na kama ni wa kweli mimi nitajua. Malkia akakamata watu, malkia akakamata vitu, akakamata dhahabu, akakamata fedha, akakamata manukato mazuri, akakamata zawadi nyingi ili kwenda kuona mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu haendaki kuonwa mikono mitupu. Unasikia? Mtumishi wa Mungu hapana kwenda kumuona mikono mitupu. Malkia akasema kwamba nikikuta ni wa kweli nitaunga mkono hiyo kazi ya Mungu. Sasa watu wengine wanapoteza pesa zao kwa vitu ambavyo havina maana. Wakati hapa tuko na njaa ya injili, tuko na njaa ya kupiga mikutano ya injili hapa, mikutano ya injili Kenya, mikutano ya injili Tanzania, mikutano ya injili Burundi, mikutano ya injili popote Afrika. Wadhamini wako wapi? Ndio maana nakumbuka ule mama mwenye alitualika Malawi. Ule mama alitoa dola 10,000 cash, dola elfu ngapi? 10. Twende tufanye mkutano wapi? Malawi. Na tukaenda na tukafanya mkutano na watu wengi wakamwamini Yesu.
Mama kama yule Mungu atakosaje kumbariki? Dola 10,000 sio mzaha. Dola 10,000 kwa ajili tu ya Injili, Mungu atakosaje kumbariki? Unga mkono kazi ya Mungu. Ukiunga mkono kazi ya Mungu, Mungu atakubariki. Yesu akija leo akukuta uko na yote madola kwenye benki, bitaenda biko na kazi gani? Ukuta uko na madola 10,000, 20,000 kwenye benki, viko na kazi gani? Kuliko kuviweka katika kazi ya Mungu, nafsi ziokoke, watu wabatizwe na Roho Mtakatifu, ndio ungepata faida. Do you see that? Kwa hiyo huyu malkia akasimama akasema, na mimi nitaunga mkono. Alibeba vitu vingi, eh? Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza, tusome kwanza hapo, eh? Wafalme wa Kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza. Sema sababu saa zinaenda tu na hili ni ibada la usiku. Wafalme wa Kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza, tusome hapo hata kidogo tu, alafu tuendelee. Alibeba vitu vingi huyu mama. Sikiliza hapo. Na malkia wa Sheba aliposikia habari za Sulemani juu ya jina la Bwana, alikuja ili amjaribu kwa maswali ya fumbo. Akaingia Yerusalemu na wafuasi wengi sana, na ngamia wachukuayo manukato na dhahabu nyingi sana na vito vya thamani. Alipomfikiria Sulemani akazungumza naye. Vito vya thamani, dhahabu, fedha, manukato na ngamia wengi, na alikuwa na watu wengi. Asingetembea mwenyewe, alikuwa malkia. Kwa hiyo alienda na watu wengi kwenda kuona hekima, hekima tu, karama moja tu ya hiki hivi viatu iko nasikia, eh? Karama moja ya hekima ilifanya malkia atoke kwenye iko aende mpaka Israeli kwenda kuona tu karama hii moja ya hekima. Na akafika kule huyu mama na vitu vyake vyote, na alikuwa na maswali ambayo haya maswali na wewe ili nimuulize nione kama ataweza kunijibia. Hii swala la watu kusafiri kufuata Mungu, kufuata watumishi wa Mungu alikuanza leo, lilianza tangu zamani. Wengine wanasafiri kutoka Ulaya, kutoka wapi, kutoka wapi, kutoka Marekani, kutoka Asia. C'est normal, c'est comme ça. Vilianza tangu zamani watu kusafiri kuwafuata watumishi wa Mungu. Havikuanza leo. So unaona nyakati za Mfalme Sulemani. Huyu mama akaenda na maswali yake, eti na mimi nitajua, nitasikia kama na mimi atajua yaliyo ndani yangu. Si mnasema iko na karama upambanuzi wa kiroho? Okay, twende na mimi nione kama atapambanua vilivyo ndani yangu. Kwa hiyo akabeba na watu wake, akabeba na pesa, akabeba na dhahabu, akabeba na manukato, akabeba vitu vingi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hawamwendeagi mikono wazi. Est-ce que vous comprenez ce que j'ai dit? Huyu mama alipofika kule kwa mfalme akakaa. Wakati wake na yeye wa kuonana na mfalme ukafika. Alipofika mbele za mfalme, mfalme akaanza kumpambanua na ile karama yake, upambanuzi wa kiroho. Bwana wewe unaitwa fulani, unatoka fasi fulani, tatizo lako ni fulani, unafuata hivi, baba yako ni fulani, mama yako ni fulani, ulikuja na maswali. Swali yako ya kwanza ni hivi, jibu ni hivi. Swali yako ya pili ni hivi, jibu ni hivi. Swali yako ya tatu ni hivi, jibu ni hivi. Na ulivyokuja kuniangalia, akapambanua, akamaliza maswali yake yote. Ule mama akasema, sijawahi kuona karama kama hii. Ce n'est pas possible. Nilivyosikia vilikuwa vya kidogo kuliko ambavyo nimekuja kuona. Nakubali kweli wewe ni mtumishi wa Mungu. Akachukua pesa zote alizokuwa nazo, dhahabu alizokuwa nazo, manukato aliyokuwa nayo, kila kitu akakabidhi mfalme Sulemani. Umesikia vizuri hapo, eh? Na akaamini kweli mfalme Sulemani ni mtumishi wa Mungu. Ndo sasa Yesu anauliza sasa hapa sasa hapa kwenye Mathayo 12:42. Tupasome tena, eh? Mathayo 12:42. Sikiza sasa venye Yesu anasema sasa. 40 na ngapi? Na mbili. Yesu sasa anasema hivi, eti malkia wa kusini atasimama siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki, naye atawahukumu kuwa wamekosa, kwa sababu yeye alikuja kutoka pande za mwisho za dunia ili asikie hekima ya Sulemani. Na hapa yupo aliye mkuu kuliko nani? Kuliko Sulemani. Angalia kwanza kama bado ingali na rekodi. Eti malkia wa kusini atasimama na watu wa kizazi hiki, naye atawahukumu.
Atawahukumu kwa nini? Kwa sababu je, alitoka Sheba, alitoka Ethiopia. Unajua alisafiri siku ngapi? Miezi 3, 3 mois anasafiri ndani ya jangwa ambako hakuna maji, ambako hakuna mtu, na hakukuwa anaenda eti aende tena arudie haraka. Alienda akae asikie exactement qu'est-ce qui se passe. Imagine kusafiri miezi 3 ndani ya jangwa na mangamia na watu wengi, lengo tu aende asikie hekima ya nani? Ya Sulemani. Kama malkia, na ndo malkia huyo, sembuse wewe. Ajabu sana. Sembuse wewe hauna kitu, haujui kitu, unakataa Mungu tunapokuhubiri Yesu. Kama malkia ndio malkia alisafiri miezi 3 kutoka Ethiopia kwenda Israeli pamoja na ngamia zake, pamoja na watu wake, pamoja na mali zake, pamoja na pesa zake, aende asikie hekima ya nani? Ya Sulemani. Ndio maana Yesu anasema hivi, eti siku ya hukumu huyu mama huyu atasimama, atahukumu watu. Sababu gani watu leo hawaamini mkuu kuliko Sulemani? Sasa Yesu anasema, acha tena nipasome. Malkia wa kusini atasimama siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki, naye atawahukumu wamekosa, kwa sababu yeye alikuja kutoka pande za mwisho za dunia ili asikie hekima ya nani? Ya Sulemani. Na hapa huyu aliye mkuu kuliko Sulemani ni nani? Si ni Yesu Kristo? Eti na hapa yupo aliye mkuu kuliko Sulemani, na nyinyi amuamini. Na nyinyi bazwagara zwagara, nyinyi biloko pamba, watu wa maskini ambao hawana kitu, nyinyi ambao mmeona mpaka miujiza, mmeona watu wakifufuliwa. Sasa huyu ni Yesu, sasa anaongea sasa na watu wake. Malkia wa Kushi alitoka wapi? Mbali kuja kuona hekima ya nani? Simplement un don de la sagesse. Na hapa yuko mkuu kuliko Sulemani. Mimi Yesu nimefufua mpaka Lazaro. Mimi Yesu nimeponya viwete. Mimi Yesu nimeponya vipofu. Mimi Yesu sio hekima tu, ni zaidi ya hekima ya nani? Ya Sulemani. Na nyinyi ambao sio hata wa malkia, lakini hamuamini. Malkia wa kusini atasimama, atawahukumu. Atawahukumu kwa sababu yeye alitoka mbali kuja kusikia hekima ya Sulemani. Na hapa yuko mkuu kuliko Sulemani, na nyinyi hamuamini. Hivi mnaelewa haya? Mnapata picha ya haya maneno ya Yesu kwamba yuko mkuu kuliko Sulemani, yuko hapa, na nyinyi hamfanye nini? Hamwamini. Malkia wa kusini atawahukumu sababu yeye aliamini Sulemani kwa ajili tu ya karama moja tu ya hekima. Na Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata. Waebrania 13 mstari wa 8. Jésus Christ est le même hier, aujourd'hui et pour toujours. Yani wale ambao hawaamini Yesu Kristo mpaka leo bado wangali watahukumiwa na malkia wa kusini. Yeye alitoka mbali kwenda tu kuamini Sulemani, na akabeba mpaka vitu, akabeba mpaka mali, akabeba watu, akakubali kuhangaika kusafiri muda wa miezi 3 katika jangwa. Na hilo jangwa hilo ndani kulikuwa wanajeshi, ndani kulikuwa majambazi, ndani kulikuwa wezi. Fasi zingine alikutana na wezi, vijana wake wakasimama wakapambana. Kwamba ukiwa katika safari ya kwenda kumwona Mungu lazima utakutana na vikwazo, lazima utakutana na matatizo. Wewe ndio huyo malkia, fasi zingine alijikwaa. Wewe ndio huyo malkia, fasi zingine ngamia zake zililala chini zikakosa maji. Wewe ndio huyo malkia. Imagine safari ya miezi 3 sio mzaha, na ngamia haitembeaki haraka, ni pole pole. Pole pole. Na miezi ngapi? Na just imagine mwenzako anasafiri miezi 3 juu tu aende aone karama. Na hapa yuko mkuu kuliko nani? Sulemani, ambaye anaponya wagonjwa, ambaye anafufua wafu, ambaye ni zaidi ya hekima, ambaye ana karama zaidi ya upambanuzi wa kiroho. Lakini nyinyi watu hawataki. Ona jinsi gani tunavyohubiri Injili. Tunahubiri, tunatoka jasho. Watu kuliko kuamini tena wanatucheka sisi. Yaani unajiuliza hii dunia inaenda wapi? Ona jinsi tunavyotoka jasho. Hapana hata nje, mukanisa ndani. Da! Hapana, huyu mama asimame tu hukumu watu. Yaani wewe mukanisa unahubiri, sijasema wapagani hivyo. Hivi ningana nasema waumini wa ndani. Unasimama, unahubiri, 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 unamaliza kuhubiri wanakutukana.
Unasimama unahubiri, unatoka jasho, wewe huko unahubiri, yeye yuko anakuangalia. Mzee Tatate alikuwa anatoa historia moja, eti kulikuwa mhubiri mmoja alikuwa anaacha mandevu hapa, akasimama akaanza ubiri, akaanza ubiri, akaanza ubiri. Ile unaona sasa kama kuna watu wengine makanisani, iko mkanisa hajali mhubiri, yani anakusikia yeye mawazo yuko kwingine. Mhubiri anahubiri, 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 anaacha tundevu twake hapa, wale wahubiri wa kwanza tumandevu hapa. Anahubiri, anahubiri, anahubiri kwa jasho, mhubiri anatoka jasho saa 2 kwa anahubiri, akaona baba mmoja pale chini anaanza lia. Akasema huyu baba yawezekana upako umemshika, eh? Ameshikwa na upako wa Mungu huyu. Kuya kumuita kuuliza, baba unalia nini? Sasa niko naangalia mhubiri. Unalia nini? Naona mhubiri, naona vule ndevu wake hapa, nakumbuka mbuzi yangu yenyewe ilipotea. Can you imagine that? Yaani mimi niko natoka jasho kuhubiri, wewe kuliko kusikia mahubiri huko nakumbuka mbuzi yako, mbuzi yako yenyewe ilipotea. Yaani mumandevu wangu unamfananisha na kizazi hiki. Ni kizazi cha ajabu sana. Watu wanashindwa kuamini Yesu. Yaani kuna shida fulani, kuna mapepo fulani ambayo inafanya watu kuwa na mioyo migumu. Yaani watu wana mioyo migumu, huwezi amini. Miujiza inafanyika, wagonjwa wanapona, vitu vya kila aina vinafanyika, lakini watu hawaamini. Watu wa kutoka kuzimu wanatoka kutoka kuzimu, watu wa shuhuda wanashuhudia, yani kila kitu sijui nini kitafanyiwa, lakini watu hawaamini. Kweli huyu malkia huyu atakuja kuhukumu watu. Shuhuda zinashuhudiwa. Tulipoenda kushuhudia mimi na rafiki yangu Adamu Aston Tanzania, nilifikiri huenda Tanzania yote itaokoka, sababu ni shuhuda nzito, shuhuda nene, shuhuda ambayo imejaa upako mkubwa wa Mungu. Nikasema wow, wow, watu wataokoka. Wenyewe tunaweza tunabatiza hivi, walio wengi tena wamesharudi duniani. Les gens ne sont plus là-bas. Yaani watu leo wamegeuka, wamekuwa tu kama vile washabiki wa neno vile. Ona kisha wanakuwa washabiki wa mpira. Watu wanageuka washabiki. Yaani wanasikia huku inatoka huku. Anasikia huku inatoka wapi? Unahubiri ni sasa unamwaga maji kwenye mgongo wa bata. Yaani inakuja inashuka inarudia tena muma. Kuokoka leo kupata mtu ambaye ameokoka iko hivi. Shida. Na miujiza ya kila aina inatendeka, lakini watu kuokoka hakuna. Sasa hawa ambao wanakataa kuokoka, huyu malkia wa Kushi atawafanya nini? Atawahukumu. Huyu mama atawahukumu, sababu wao wameona zaidi ya malkia wa Kushi. Kwa hizi karama tulizo nazo, Sulemani hakukuwa na hii. Kwa hizi huduma tulizo nazo, Sulemani hakukuwa na hizi. Hizi ni zaidi aliyokuwa nayo Sulemani. Sulemani hakukuwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hakuwa permanent ndani ya Sulemani. Sisi leo tuko na Roho Mtakatifu anakaa permanent ndani yetu. Tunahubiri kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Tunaponya wagonjwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Wagonjwa wangapi tumeshaponya? Wafu wangapi tumeshafufua? Kumbuka ule mmoja dada wa pale kumwombea na akafufuka. Watu wote wakakimbia, nikabaki mie na yeye. Nikafikia sasa labda watu wataamini. Lakini na wale waliokuwa pale hata mmoja mwenyewe aliamini. Vitu vya ajabu. Tulikuwa kule Fizi kwenye mkutano mmoja wa Injili. Mtoto mmoja analialia tumbo tumbo, nikamwombea na akanyamba kidudu pale pale. Unafikiri labda sasa watu wataamini? Hakuna. Maintenant tu te poses, unafika mahali unahubiri, watu wanasema ah, hakika wewe ni mhubiri kweli. Ah, nasikia neno la benye umehubiri, wewe ni mhubiri kweli kweli. Ah, hili ni neno la kweli. Mwambie sawa, ni neno. Okoka sasa. Tulikuwa kwenye msiba mmoja. Nilihubiri pale, nilikuwa na somo ambayo inasema matendo yako yatafuatana na wewe. Ilikuwa mara ya kwanza mimi kuhubiri hiyo sije kule kwa ndugu Eston. Nikaanza hubiri watu. Nikamwambia kuna vitu ambavyo hutaviacha. Nyumba utaacha, mke utaacha, watoto utaacha, mali utaacha, lakini baada ya kufa kuna kitu ambacho hutaacha. Matendo yako hautayaacha, yatafuatana na wewe.
Upande yatapanda na wewe, ushuke yatashuka na wewe. Tusome, tukasoma Ufunuo, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, maana matendo yao yafuatana nao. Kwa hiyo yote ambayo unafanya yanafuatana na wewe, hata kama ulienda kuiba, wizi wako unafuatana na wewe. Mzinzi uliye hapa, uzinzi wako unafuatana na wewe. Tubu leo. Nikahubiri nyewe watoto, nikahubiri, nikahubiri. Umwa mama akasema, mkanisa ya huyu baba bado kuna watu wanatenda dhambi. Ndio kisha alisema, mkanisa ya huyu baba bado kuna watu wanatenda dhambi. Nikasema, akanifuata mama akasema, baba umehubiri mpaka nimeitika umehubiri. Nikamwambia, mama sawa, okoka sasa. Sema, hapa kuokoka hapa. Unaona jinsi gani watu walivyo na roho ngumu. Watu leo kuokoka ni vigumu. Na hiyo yote Yesu alijua. Ndio maana Yesu alisema ya kwamba malkia wa Kushi atafanya nini? Atawahukumu watu. Sababu yeye alitoka mbali kuja kusikiliza hekima ya Sulemani. Lakini leo yupo mkuu kuliko Sulemani amekuja na watu wanakataa kuamini, ambao sio hata wa malikia, baraia pamba, raia tu bure bure tu, ambaye yani unakuta mtu yuko anatukana Yesu na hana hata kitu. Da, niliona baba mmoja yuko anatukana akasema kama Yesu wenu yupo aniue sasa. Mimi nikamwambia wewe umeshakufa tayari, hauna haja ya kuuawa tena mara pili. Yaani mtu yuko bure ovyo, maskini, hana kitu, lakini bado unaona jinsi gani vijana wameharibika. Vijana wameharibika, utafikiri kama vile sijui kuna nini. Muona jinsi gani mabinti wameharibika. Mabinti, yani leo kila kitu kimeharibika. Yani karibia kila kona ni zambi. Yani watu wamekuwa kama vile wanachanganyikiwa akili. Yani unaangalia watu jinsi walivyo, unasema eske hawa wangali wale watu wenye Mungu aliumba au hii inakuwa ingine mapepo? Na ambao wameshaokoka na wao pia wanajiingiza katika dunia. Yaani mambo inazidi kuwa hey! Hapana, Yesu angekuja tu kutoa kanisa. Yesu angekuja tu watu waende. Mambo inazidi kuharibika kila kukicha. Hali inazidi kuwa mbaya kila kukicha. Sasa mimi najiuliza kama sisi wenye kuwa baraka, hali iko hivi. Sasa wale wenye kuwa Bulaya, wale wenye kuwa Umarekani, wale wenye kuwa Nairobi. Tulifika Nairobi nyinyi watoto kwenda hubiri Injili. Nikasema my God, Mungu acha tubaki baraka. Yaani dunia inazidi kuharibika kila kukicha. Watu wanazidi kuvaa vibaya kila kukicha. Matendo mabaya kila kukicha. Nikauliza sisi wenye kuwa baraka tuko hivi, wale wenye kuwa South Africa ikoje? Sasa wale wenye kuwa New York, wale wenye kuwa California, hey, wale wenye kuwa Colorado, wale wenye kuwa Canada, wale wenye kuwa Paris, hali ikoje huko? Huko kwao hali ikoje? Kama sisi tunaona kuharibika hapa baraka, sembuse wao. Kwa hiyo tuko katika wakati mgumu sana. Na kitu ingine, watu wameshachoka katika imani, wameshachoka kusubiria Yesu. Wanaanza sema eti Yesu amekawia, wanajiingiza katika mambo ya kiovyo. Na hivi gisi watu wanaendelea kuchoka katika imani na kuingia katika mambo ya kiovyo, ndivyo siku zinakaribia za Yesu kuja. Kwa hiyo tunaishi katika dunia ambayo imeharibika kiasi kikubwa sana, kiasi kwamba utu wa watu haupo tena. Wababa wameshaharibika, wabinti wameharibika, wamama wameharibika, bato bose basile heli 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 heli, bato wote bako kichwa juu kama vile wenyewe watapata kichaa. Yani wale watu wakutu, yani unaweza ukakaa hivi uangalie hivi, mbona kwa nini watu hawatulie tena? Est-ce que nyinyi hamjajiuliza hiyo swali eh? Pourquoi les gens ne sont pas tranquilles? Kwa nini watu hawajiheshimii? Kwa nini watu hawatulii? Kwa nini watu hawako pose kama gisi watu walikuwa zamani? Zamani mtu alikuwa anatulia na anasema mwingine fulani ametulia. Lakini leo kila mtu iko hulu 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 hulu. Bamotare sasa ndio siseme. Hapo ndio wako vrai hulu hulu. Basoda yetu. Hey. Bazalendo. Hey. Sasa tunajiuliza tutakimbilia wapi? Makimbilio pekee ni ndani ya Yesu. Ndio maana sisi ambao tumebatika kuamini Yesu katika wakati huu, lazima kushika wokovu wetu na mikono miwili. Mnasikia nyinyi watoto? Il faut prendre ça avec les deux mains. Bora uache vingine vyote, lakini hapana kuacha wokovu.
Hapana kuacha Yesu. Bora vingine vyote vikukatale, lakini hapana kuacha nini? Yesu. Bora uache pesa, bora uache mali, bora uache nini, lakini hapana kuacha Yesu. Sababu gani? Hivi vingine vyote utaviacha. Hizi pesa, mali, nini, tutaviacha. Lakini kule mbele kitu ambacho kitatutetea ni hili imani letu ndani ya Yesu Kristo. Kwa hiyo hapana kuiga tabia za wale watu wengine. Shule zote zimeharibika, elimu imeharibika, yaani kila kitu kimeharibika, serikali imeharibika tu tu tu, hakuna kitu ambacho kinaona. Makanisa yameharibika. Leo kukungali tena makanisa ila kujiheshimu iko tena. Leo wachungaji tena ndo wako wanashikwa uzinzi mu makanisa. Makanisa yote inakuwa sasa vile viselemba. Kwaya zimeharibika, mahubiri imeshaharibika. Mahubiri mingi inakuwa tu toa pesa, toa pesa. Leta dola 2000. Si niwaambia kwa mkutano kwenye tulienda kule. Mhubiri kwa mhubiri wangapi wako na dola 100 100, wa dola 100 100, na tulikuwa mle watumishi wa Mungu huku mbele tu wachungaji karibia 6. Iko asema nyinyi wachungaji mnavaa masuti hapa, kila mtu alete dola 100 100. Ndio mahubiri imebaki. Mahubiri imeharibika. Makanisa yameharibika, wachungaji wameharibika, manabii wameharibika, injili imeharibishiwa. Yaani kila kitu kimeharibika, hakuna kitu tena ambacho kimebaki salama. Hapa tu ni mtu binafsi, yeye na Mungu wake, full stop. Hapa ndio wakati unasikia wa kuharibika azidi kuharibika, wa kujichafua azidi kujichafua, na wa kujitengeneza. Hivi tuko wakati ule wa aela ambochi. Hivi tuko wakati kila mtu anapambana sasa kwa ajili ya uzima wake. Hii ni wakati kila mtu, yani wa kujitakasa aendelee kujitakasa, na wa kujichafua mumwache tu, mumwache. Sababu tuisha kuhubiri mara moja mara mbili, haupendi kuokoka. Okay, we leave you alone. Hatutakubeba, tunakuacha uende kuzimu na amani yako. Sasa tutakufanya nini? Tumekuhubiri mara ya kwanza usikie, mara ya pili usikie, mara ya tatu usikie, ya nne usikie, ya tano, ya sita, ya saba, tunakuacha. Sababu gani? Usije na siku tu kutushawishi katika mambo yako. Huu ni wakati mgumu. Watu ambao watu wanaenda kanisani yani kwa ajili tu ya si kwa ajili ya kuokoka. Yani huu wakati watu wanaenda kanisani yani kwa ile haonekani tu. Yani kanisa inageuka kama vile kifuniko. Ndio wakati ambao walisema eti wanawake 7 watakwenda kwa mwanaume huyu mmoja ili tu tuitwe kwa jina lako, lakini tufanye mambo yetu. Huyo wanawake sasa unajua ni nani? Ni kanisa. Mwanaume mmoja unajua ni nani? Ni Yesu Kristo. Yaani leo watu wanaenda kanisani ili tu wafunikwe na jina la Katoliki, Methodisti, Luteri, Presbiteria, Aitwe tu ule ni Mluteri basi, lakini aendelee kufanya mambo yake. Ila ile kuokoka kikamilifu, kumpa Yesu maisha, hakuna tena. Ile kukubali kubadilika, kusema mimi nampa yeye anataka tu akiuliza wewe ni wa kanisa gani? Ah, mimi ni Mluteri basi. Yaani aitwe tu kwa jina la Kiluteri basi. Aitwe tu kwa jina la FPCT. Huyu ni FPCT basi. Lakini kuokoka ndani ya FPCT awe Mkristo kamilifu, hapana. Ndo wakati tunaoishi. Unasikia wakati tunaoishi eh? Ni wakati mgumu ambao kupata Wakristo kamilifu ni vigumu. Ila sisi tunashukuru Mungu ametupa neema. Na sisi pia kama gisi huyo malkia atakavyosimama siku ya hukumu, siku ya hukumu ipo, na sisi pia tutasimama siku ya hukumu. Tutahukumu hawa tulio nao hapa. Tawaambia mkuamini Yesu. Sisi tuliamini Yesu. Sisi tuliamini Yesu. Tulipata taabu kwa ajili ya Yesu. Na tulimwamini, na nyinyi mlikuwa pale, na tuliwahubiri na hamkusikia. Si unaona kwa mfano ya mhubiri ambao ninahubiri hapa hivi, si ninayarekodi, si nitayatupa kwa mitandao. Wale ambao watayasikia, si watayasikia. Wasipoamini baada ya kuyasikia, haya mahubiri yatawahukumu. Hukumu iko inakuja. Les gens seront jugés. Watu watahukumiwa. OMO wache watu watafanya nini? Watahukumiwa. Na ndio maana inabidi kujipanga vizuri katika Ukristo wako, ubaki humo na miguu yako yote miwili.
Sababu huu ni wakati mgumu sana. Wengi.